Okay, leo tuko live kutokea Chogo TV. Long time, long time ago tumempata kabisa hapa mdogo wake na mlisi wa Chris Brown leo yuko live. Unazungumziaje hili jambo kaka?
Hili jambo kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi sana kumwona mdogo wake Chris Brown kashaini kinoma mjomba.
Okay. Sasa kijana, nawe kwa upande wako unasemaje?
Unaweza ukamblandi kidogo.
Mimi nampatia pongezi sana. Yaani ukicheki hilo buti hilo.
Sasa nataka niwalinganishe brand. Kaka, naomba uweke vitu vya watu. Naomba uweke vitu vya watu.
Saa ina neno.
Nataka niwalinganishe brand ili muamini ni kaka yake na Chris Brown. Tunaanzia ana American boot. Una nini kaka?
Blaza. Huwezi ukanilinganisha na buti yenyewe.
Kama useme kusikia mambo ya Justin Bieber, ukiangalia ndo kuna crazy jeans.
Iko live.
Nadhani umejionea mkoti huu hapo unaitwa kaunda suti. Kaunda nini?
Umetoka Dubai mjomba, usisahau hilo.
Amevunja. Kuna cheni kutokea Jamaica, hii inaitwa maramba mawili. Sijui kama unanielewa. Mkanda huu hapa Bakozi na lenyewe linatokea huko huko South Africa. Yani no discussion about what, no discussion about that.
Kuna vitu kama hivi hapa vinatoka Nairobi Kenya mjomba.
Bado nilikuwa sijamuona upande wa cheni. Naona brother ametupia. Sasa unasema wasanii wetu wa kibongo wananyoa. Naomba ucheki mtindo huo. Pacome anachungulia.
Mjomba, soma Pacome tumoja akasome.
Hiyo inaitwa ni mgongo wa kijiko.
Au
Ni mgongo
wa kijiko.
Imeisha hiyo.
Katisha bladi.
I say bro, tuma salamu kwa watu watatu.
Umeua.
Ah.
Katisha mjomba kati.